Wananchi wanaoishi katika maeneo yanayokumbwa na joto kali nchini kwa sasa wameshauriwa kuzingatia mtindo wa maisha unaofaa ili kupunguza kero ya joto inayowakabili na kuepuka athari zake. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na daktari wa magonjwa ya binadamu Michael Mpangala wakati akizungumza na Azam News, ambapo ameeleza kuwa hali ya ongezeko la joto na jua kuwa kali kunaweza kusababisha madhara katika mwili wa binadamu na kupelekea mabadiliko katika seli za mwili.
Ongezeko la joto linavyozidi kupanda inazidi kuiharibu au kuidistract hii miale ya mwanga iliyoko ndani ya mwili wa mwanadamu, ambayo hiyo ndo asili na maisha ya mwanadamu jinsi anavyokuwa. Sasa ukishaiharibu hiyo ndio inayozibeba seli kuweza kufanya kazi kwa uimara na kwa hali yake. Kwa mfano kama seli kwenye mkono mmoja au kidole kimoja inatakiwa zitengenezwe seli 500 kwa siku. Kama na miale ya mwanga ndio inayozi control hizo seli zikiweza kutengenezwa 500, na mkono unaweza kukaa katika hali hiyo hiyo bila kuongezeka, bila kuvimba au kusinyaa. Sasa hiyo inaweza ikapelekea kansa kwa mwanadamu. Ongezeko hilo la joto likishaweza kuiasili hiyo miale ya mwanga iliyoko ndani ya mwanadamu, hiyo inaweza kusababisha kansa kwa mwanadamu. Unashauriwa unywe maji mengi kila wakati, kwa at least utumie hata lita 5 kwa siku kuweza kunywa hayo maji ya baridi ambayo kuweza ku cool up hiyo hali.
Kwa upande wake, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imesema hali ya ongezeko la joto inatarajiwa kuendelea kujitokeza katika kipindi kilichosalia cha mwezi Februari kwenye maeneo mbalimbali nchini.
Jua la utosi huwa inaambatana na ongezeko la joto, hali ambayo tumeweza kuishuhudia katika kipindi hichi cha mwezi Februari 2025 katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan ya ukanda wa pwani ya kaskazini ambapo tuna mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba, lakini pia tumeona hali hiyo inatarajiwa pia kuendelea katika maeneo ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Tunatarajia hali ya upungufu wa joto ambayo tumeweza kulishuhudia katika kipindi cha sasa kupungua mwezi Machi 2025.
Nao baadhi ya wananchi wamezungumzia hali ya uwepo wa joto kali jijini Dar es Salaam na namna linavyowaathiri katika shughuli zao, huku kwa upande wa wafanyabiashara wakichukulia hali hiyo kama fursa kwao.
Joto limezidi kwa kiasi kikubwa na jua yani limezidi kuwa kali sana. Sometime moja hata katika ufanyaji wetu wa kazi unakuwa mgumu, kama sisi ambao tunakaa kijiweni kusubiri vibarua katika moja na mbili.
Jua limezidi kuwa kali sana. Tahadhari ambayo tunatakiwa tuichukue tu, watu jitahidi tunywe maji mengi, kuepuka tu kutembea sana barabarani kama hamna ulazima.
Si usiku wala si mchana. Hii kutokana na mazingira, hali ya hewa imebadilika tofauti na zamani. Unajua zamani mathalani kama tunaona hii miti hamna hii. Hii nayo inachangia hivi vitu, na alafu na kuchelewa kunyesha kwa mvua.
Lakini kwa upande wangu biashara yangu mimi ndo nafurahi na enjoy yani kuona hivi. Wala sisikitiki wala sifanye nini. Hapa ndo nafurahi kizikali lizidi.
Mimi hali ya joto naichukulia vizuri kwa sababu jua inawaka na mimi nauza kofia. Watu wakiona jua wananunua kofia.
Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini kwa upande wake inawashauri wananchi kuendelea kuzingatia taarifa, miongozo na tahadhari za hali mbaya ya hewa zinazotolewa na mamlaka hiyo, sambamba na kufuata ushauri wa wataalam katika sekta husika ili kupunguza athari zinazotokana na hali mbaya ya hewa. Tumie Omary, Azam News, Dar es Salaam.